نشيدي. وقفت حروفي عند باب نشيدي، والشوق يركض في مجال وريدي، والريشة الخضراء تهتف في يدي، هيا ابدئي يا ريشتي وأعيدي. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. كم فارس في الحرب نال شهادة، ويكون عند الله غير شهيد. كم قارئ في الناس يحمد ذكره، ويكون عند الله غير حميد. وقفت حروفي، وقفت حروفي، وقفت حروفي عند باب نشيدي.
مسموع. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان, baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mhadhara wetu wa leo tutaangalia ufafanuzi wa aya ya 21 katika Suratul Mujadala. Baada ya maelezo tuliyoeleza yanayohusiana na aya 20 ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema innal ladhina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adhallin, hakika wale wanaompinga Mungu na mtume wake basi hao ndio watakaokuwa wadhalilifu kabisa. Aya hii ikaunganishwa na aya 21 Mwenyezi Mungu kusema kataba Allahu, ameandika Mwenyezi Mungu. Kuandika kwake Mungu ameandika kwenye Lauhul Mahfudh kama jinsi vitabu vya tafsiri vitakavyotueleza. Kataba Allah, ameandika Mwenyezi Mungu, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na wajumbe wangu. Wanavyoni wasema hapa amkusudia mtume, kwa kuwa ameapa Mwenyezi Mungu kuwa nitashinda mimi na mtume wangu, wakimkusudia Muhammad, kama jinsi walivyoshinda mitume iliyopita. Ndipo hapa ikaja taabiri la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, aziz, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda. Hii ndiyo aya ambayo tutaifafanua leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuandika kuwa yeye na wajumbe wake ndiye atakayeshinda, kwani yeye Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda. Tayib, wanavyoni wa tafsiri kwanza kwenye kuisherehesha hii aya wasema hivi: qad dallat hadhihi al-ayatu al-karima, hakika imejulisha aya hii tukufu, ala anna rusulallahi ghalibuna likulli man ghalabahu, kwamba wajumbe wa Mwenyezi Mungu ndio watakaoshinda kwa kila wenye kushindana na wao, kwa sababu kuna watu ni washindani wa mitume.
Kama ambao kuna watu ni wapinzani wa Mungu na mitume, kuna na watu hushindana na mitume, ni washindani wa mitume. Sasa hii aya inajulisha kwamba wajumbe wa Mungu ndio watakaoshinda kwa kila wenye kushindana na wao. Hapa wanavyoni wakasema walghalabatu nawani, kushinda sampuli mbili, au ushindi ni wa sampuli mbili. Ushindi wa kwanza sema ghalabatun bilhujjati walbayani, pana mtu kushinda kwa huja na uwazi, kumshinda mtu kwa huja, kumshinda mtu kwa dalili na kumshinda mtu kwa uwazi. Hii pia inaitwa ghalaba, na ndio ushindi wa kwanza unatakiwa hivyo. Mtu kwanza umuweze kwa huja na umuweze kwa ufafanuzi na uwazi, na hapa ndipo wanapokimbia wengi sana kabisa. Hapa kwenye kutaka huja na kutaka bayani wanabumburuka wengi, kwa sababu wajua wakisimama kwa huja na kwa bayani, bayana na huja haziwaruhusu yao walionayo, na bayana na huja haiwaruhusu itikadi zao wanazoitakidi. Ndipo ikawa mtu aweza kwambia haifai mjadala, mjadala si katika manhaji ya sunna, hatuna haja ya kujadiliana kwa sababu maadui hutusonga. Ina haja gani kujadiliana na maadui? Ni huja na bayani huna, kwa sababu ukikubali huja na bayani, huja na bayana zitashinda unavyoitakidi, kwa sababu wewe uko kwenye mfumo wa hawa na huja ziko kwenye kupinga hawa zako. Sasa hapa asema alghalabatu nawani, siku zote kushinda sampuli mbili. Kuna ghalabatun bilhujjati walbayan, kuna kushinda kwa huja na bayana. Wa ghalabatun bisayfi wasinan, na kushinda kwa upanga na mikuki, silaha. Kwa hivyo kwanza, kabla hujataka ushindi wa silaha, taka ushindi wa kumkinaisha mtu kwa huja, ili ukimshikia silaha ajue ya kwamba huja zimekuzidi, hukutaka kuandama huja, basi lengine sasa itabaki nini? Ni silaha. Lakini hati silaha kwanza, huja hamna chochote, mikebe michupu hamna. Ghalaba ni sampuli mbili, kushinda kwa huja na bayana, kisha ndio kushinda kwa upanga na kushinda kwa asinan. Tusikizie nakala za wanazuoni. Wa hiya thabitatun liman umira bilqitali minhum duna man lam yu'mar bihi, man lam yu'mar bihi. Hili la kushinda kwa upanga na mikuki na silaha, ghalaba hii imethubutu kwa aloamrishwa kital, kwa aloamrishwa kupigana, duna man lam yu'mar bihi, bila yule ambaye hakuamrishwa. Hapa ufafanuzi wake kwa venye mitabu, na ukiangalia vitabu ambavyo ukifungua babul jihad, mlango wa jihad, wakwenda kukufafanulia kati ya fardhu aini wa fardhu kifaya, utapata waloamrishwa na ambavyo hawakuamrishwa. Ina maana uko vitani kwenye uwanja wa vita ni amri, huko kwenye uwanja wa vita si amri. Uko kwenye uwanja wa vita ni fardhu ain, huko kwenye uwanja wa vita mfardhu kifaya. Ndio nakala wanavyoona na walivyosimama kusimama ufafanuzi hivi, hakuna nakala wala kumbukumbu hata moja ilotoa kwamba kuwa hawa walikuwa hupinga jihadi kabisa. Wale wanazuoni waliosema mchinjo huu ni fardhu ain, mchinjo huu ni fardhu kifaya, hakuna fatwa hata moja, hakuna inaosema hawa watapewa hukumu ya kupinga jihadi kwa vile kuwa wamesema kuna jihadi ya fardhu ain na fardhu kifaya. Huu ni utovu wa elimu tu Sheikh, na ni jahal nyingi kwa wengi, hasa vijana. Sasa ile jahal kuwa ni mughatwa imewafinika, mwenye kufafanua ufafanuzi wa kiusomi kati ya fardhu ain na fardhu kifaya, wao husema apinga jihadi kwa sababu jihadi kwao si kwa misingi ya Qur'ani, jihadi kwao mujarrad wanachukua na hamasa tu basi.
Ndio maafa yaliyoko haya. Nafikiri mutapoa na mupate salama siku mmefukiwa. Lakini maadamu niko hai, zikija vifungu vya Qurani na nakala za basi nilizozifanya, hapana, takumenya hivyo hivyo na hamasa zako mbiti. Tumeelewana vizuri? Kwa hivyo ufafanuzi uko kwenye kuna jihadi fardhu ain na fardhu kifaya. Ukisema hivyo si kwamba kwa wapinga jihadi. Tumefahamiana? Na aliyoko kwenye uwanja wa jihadi ni wajibu kwake, ambaye hako kwenye uwanja wa jihadi si wajibu. Sasa kama ataka challenge hapo toka, ndio nkujue mwana jihadi kweli. Haya ni mambo yanaenda kwa utaratibu wa usomi, si mambo ambayo huenda kwa pufe na bangi wala na hamasa nyingi, huenda utaratibu, kwa sababu kila lililopata taratibu wa usomi ndilo lililopata nasru na ushindi. Mbona hatujashinda mpaka sasa? Kwa sababu jahali nyingi, huenda kwa upepo wa ujinga, hatuendi kwa upepo wa usomi. Gea zangu ni hizo hizo, kwa sababu mmetegemea dalili. Kama ni hodari mwana jihadi, nyosha mkono hapa, unaambia kadhaa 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 kadhaa, unipinge kiusomi, usinipinge kihamasa. Kwa hamasa utanishinda, kwa sababu hamasa zako shindikizwa na bangi, taziweza? Haya, tuendeni tusiharibu maneno. Kwa hivyo hapa tumeona kwamba ghalaba ni mbili. Kuna ghalabatun bilhujjati walbayan, kumshinda mtu kwa huja na bayana. Wewe huwezi kuitoa hata hadithi moja, hata kunliwaza mtu katika jihadi, huwezi. Wewe kuweza kwako atakaa chini silaha tu. Mpaka leo katika muhadhara wangu katika msalani, katika mfumo wa hadithi kwenye istidraj, ahabul amali ila Allahi ish thumma ish thumma ish, mtu ataweza kuliukia la jihadi aatela swala na aatela birrul walidain, kama kwamba kwa mtume hajielewi. Sema ahabul amali ila Allahi as-salatu liwaqtiha thumma birrul walidain thumma aljihadu fi sabilillah. Lakini ukipata mamufti wa sasa kwambia hapana, hata usiswali, bora ufe tu, ukifa kule imerecover kila kitu. Ni maneno gani haya? Tayib, tusonge tuiangalie hili la Mungu kusema ameandika Mungu kuwa nitashinda na wajumbe wangu. Twataka hapo, twataka utaratibu wa usomi tufaidike, hatutaki faida za hamasa sisi. Tayib, waqad dallat hadhihi al-ayatu al-karima, imejulisha aya hii tukufu, wa amthaluha, na mfano wa aya hizi, min al-aya, katika aya nyingi katika Qurani, kwa kaulihi ta'ala, kama neno la Mungu aliyetukuka, Suratu Safat aya 171 aya 173. Mara nyingi hupigana sana kufanya hivi ili na hodari naye afanye hivi, au sivyo? Aseme ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, wewe hamnazo maneno yako kadhaa kadhaa, namba kadhaa namba kadhaa, halipatikani toka uumbwe ulimwengu wa jihadi ya Mombasa, halipatikana hilo. Na hao ndio ambao hawataki kuambiwa, wakiambiwa wataka kuua, au sivyo? Jiandaeni tena sasa muue kabisa, kwa pale hamkupata kuua. Vitabu vifanye kazi ili twende kwenye dira sawasawa. Mbona kimya? Kana walobikwa na ubaridi wa kusi? Kwa kuwa ni mambo hakwenda kwa mpango, ni mambo yakwenda kihamasa tu na uhuni mwingi, yakatokea hapo. Wanavyoni kuzikwa, wanavyoni kuliwa, hatuna sauti, hatupati sauti. Nini? Mbangi tu ndizo zitewele. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema zuia hivyo hivyo, walaqad sabaqat kalimatuna liibadina almursalin. Sikiliza Mungu anavyosema, hakika kimechangulia kilma chetu kwa waja wetu wajumbe, innahum lahumul mansurun, kuwa wao ndio watakaoshinda, ndio watakaopata nusra. Kisha Mungu kasemaje? Wa inna jundana lahumul ghalibun, na hakika jeshi letu ndilo litakaloshinda. Jeshi letu gani? Lile nililotafsiri katika Suratul Anfal, si jeshi letu hili, hatuna jeshi sisi. Mungu asema wa inna jundana lahumul ghalibun, hakika jeshi letu. Si kwamba Mungu alisema ovyo ovyo, alijua tukisema jeshi letu ni jeshi gani, la misingi gani, la tarbia gani, la suluki gani, la adabu gani, la nidhamu gani, la siri gani. Ndipo asema wa inna jundana lahumul ghalibun.
Si jeshi la takbiri tu, hapana. Takbiri ni shindikizo la mtu alivyojiandaa. Pulika mwanangu, hakuna wasiwasi, Qurani. Na hatuwezi sisi kuikwepa Qurani kukuandama utakavyo kwa kuwa una hamasa nyingi. Tayib, hii ni aya 171 mpaka aya 173. Sasa sikiliza wanavyoona wasema, annahu lan yuqtala nabiyyun fi jihadin qat, hakuuliwa nabii yoyote katika jihadi kabisa. Vitabu vinasema hivyo, hakuna nabii alouliwa katika jihadi. Kwa nini? Mbona nasema hivyo? Au wanavyona wanasema hivyo? Lianna almaqtula laysa bighalibin, kwa sababu mwenye kuuliwa takuwa si mwenye kushinda, takuwa si mwenye kushinda. Na Mungu asema wa inna jundana lahumul ghalibun. Ndipo ikawa kwenye sira na kwenye tarehe hatupati kumbukumbu ya nabii kuuliwa kwenye jihadi, na ikipatikana itakuwa kuuliwa kwenye jihadi kushindwa. Na Mungu asema jeshi letu alifanyaje? Mumeona ufafanuzi wa Qur'ani? Twende mbele tukaona, lianna alqatla qismun muqabilun lilghalaba, kwa sababu kuuliwa ni kigawanyo kinachokabiliana na ushindi. Mkipigana na mtu akikuua amekushinda. Sasa tukisema nabii kauliwa kwenye jihadi itakuwa kashindwa, na Mungu asema jeshi letu halishindwi. Maneno makubwa, naam, kwa sababu Mungu katika 74 Suratul Nisa asema hivi, waman yuqatil fi sabilillah, yoyote mwenye kupigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, fayuqtal, akauliwa, au yaghlib, au akashinda. Ona, akauliwa ama akashinda. Kwa hivyo ina maana kuna kuuliwa na kuna kuua wewe. Sasa zote hapa zimeunganishwa na ghalaba. Kushinda ni vipi? Ni ikiwa umeuliwa. Sasa hapa kiapo cha Mungu ni kuwa jeshi letu halishindwi, ndipo tusipate kumbukumbu za nabii yoyote kuuliwa kwenye jihadi, likiwa liko katika Qur'ani la manabii kuuliwa. Lakini viate vitabu tu ndugu zangu, twende. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye aya hii ya 21 kaiunganisha kwa tafsiri kwa kule kuwa Qur'ani za tafsiriana kwa kusema hivi, inna lanansuru rusulana. Unaona? Mwenyezi Mungu asema hakika yetu sisi tunawapa nusra wajumbe wetu. Sisi tunawapa nusra wajumbe wetu. Walladhina amanu, na walioamini. Wajumbe ni mitume. Tunawapa nusra wajumbe wetu. Walladhina amanu, na walioamini, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia. Wa yauma yaqumul ashhad, na siku wataposimama mashahidi. Duniani wajumbe wetu tunawapa nusra, si wajumbe tu, pia walioamini tunawapa nusra, si duniani tu, na siku patakaposimama mashahidi. Ina maana tutawapa ushindi hata siku ya Kiyama. Sasa hii jamani ni ahadi ya Mungu. Mungu aseme sisi. Na hapa hikma gani kusema sisi tunawapa wajumbe wetu nusra na walioamini? Hakusema ana mimi na Mungu mwenye ushindi, mbona kasema sisi? Hii wanavyuoni wanaita uslubul adhama. Uslubul adhama ni usulubi wa kujiadhimisha. Usulubi wa kujiadhimisha ni mtu kujenga msikiti peke yake, lakini usimsikie hata siku moja kusema kwamba msikiti wa Bakarani nilojenga mimi. Asema la, ni msikiti tuliojenga. Umeona? Sasa hapa kwa Mungu ni uslubul adhama, kwetu sisi ni Mungu kutufutia kitu kinachoitwa anania. Anania ni ile kila kitu mimi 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 mimi. Umeona? Ile tende inauliwa shekhe kwa fujo, shekhe mimi, kama mimi wasingekula tende. Msikiti vile unavyoona unaong'ara ni mimi. Kama si mimi, hiyo inaitwa anania. Sasa ikiwa Mungu wako Mstahiki wa kufanya kila kitu peke yake kwa ujabaruti na ukahari wake, lakini usema inna a'tainaka al-kauthar inna anzalnahu fi lailatul qadr, wenan mpaka kila kitu ana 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 ana. Sasa hapa ndipo hutufundisha Mungu tujiepushe na kiburi cha umimi umimi, hali ya kuwa anastahiki yeye Mungu na amefanya chungu nzima na akasema inna, ndipo akasema inna lanansuru rusulana, hakika yetu sisi ni wenye kuwapa nusra wajumbe wetu, walladhina amanu, na walioamini, fil hayati dunya, katika uhai wa dunia, wa yauma yaqumu al-ashhad, na siku watakaposimama mashahidi. Umeona hiyo kiapo cha Mungu cha nusra kupatikana na ushindi kupatikana. Tusonge. Kisha hapa asema waqad nafa, sikia maneno wanavyoona tafsiri, waqad nafa anil mansuri kaunihi maghluban nafyan batan, amepinga Mungu ule mwenye kunusuriwa, ule mwenye kupewa nusra, amepinga Mungu kuwa ni maghluban, kuwa ni mwenye kushindwa. Fi kaulihi ta'ala, kwenye neno la Mungu, Mungu asema in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, iwapo Mungu atawapa nyinyi ushindi nusra, hakuna mwenye kuwashinda. Sasa ukenda kuuliwa itakuwa yapingika, na Mungu asema akiwapa ushindi, akiwapa nusra, hakuna mwenye kuwashinda. Hii ni aya 160 suratu Al Imran. Kwa hivyo amekataa kuwa mwenye kunusuriwa kuwa ni maghlub, si maghlub huyo. Wa bihadha tu'lam, wale wanavyoona tafsiri wasema kwa hili ndio litajulikana, anna rusula alladhina jaa fil Qur'ani, kwamba wale wajumbe ambao imekuja katika Qur'ani, annahum qutilu, kwamba waliuliwa. Ni kweli pana wajumbe waliuliwa. Ka kaulihi ta'ala, kama neno la Mungu aliyetukuka, tusiache kitu. Mungu asema hivi, Bakara 87, afakullama jaakum rasulun bima la tahwa anfusukum mustakbartum, kila wanapoajilieni nyinyi mjumbe kwa ambavyo hawa zenu zimekataa. Kila mjumbe akiwajilia kwa jambo ambalo lapingana na hawa zenu, istakbartum, basi mwafanya kibri. Fafariqan kadhabtum wa fariqan taktulun, wengine mkawakanusha na wengine mkawaua. Umepacha sulubi haya? Hebu tafadhali la akili iwe hadhiri kizamani, iwe hadhira kila anapoajilieni nyinyi mjumbe kwa lisilopendwa na hawa za nafsi yenu, mwafanya kiburi, wengine mkawakadhibisha na wengine mkawaua. Moja. 183 Ali Imran. Qul, sema Muhammad, kad jaakum rusulun min qabli bilbayinat, hakika wamewajilia nyinyi wajumbe kabla yangu mimi na hoja zilizo wazi. Wa billadhi qultum, na kwa hayo mnayoyasema. Falima qataltumuhum, kwa nini kisha mkawaua? Sasa hapa tunavyotaka tutaka kila anapoajilia nyinyi wajumbe kabla yangu mimi na hoja zilizo wazi, na kwa mulioyasema yapi? Turudi nyuma ya aya. Aya inasema alladhina qalu, wale ambao wamesema, inna Allaha ahida ilaina, hakika Mungu ametuahidi sisi, alla nu'mina lirasulin, kuwa tusimwamini mtume sisi, hatta yatiana biqurbanin taakuluhu nar, mpaka alete sadaka itakaochomwa na moto. Mungu ndiye aliyotuahidi kwamba tusimwamini, hatutamwamini mtume mpaka akurubishe, atulete sisi kurbani sadaka, tena utoke moto, ije ile ile sadaka basi. Sasa hapa Qur'an nasema qul qad ja'akum rusulun min qabli bilbayinat, dhambie hao, hakika wamewajilia nyinyi wajumbe kabla yangu mimi kwa hoja zilizo wazi. Wa billadhi qultu, na kwa hayo muloyasema. Mara ngapi zilitakiwa sadaka ushuke moto mbinguni, Itukue sadaka, ikashuka moto ikatukua sadaka, muliamini? Namuamini, ni si wanadamu. Mwanadamu tuhaamini. Mwanadamu ni ule alonena Mungu katika Qur'ani, walau fatahna alaihim baban minas samai fadhallu fihi yarujun laqalu innama sukirat absaruna bal nahnu qaumun mashurun. Lao tukawafungulia nyinyi mlango wa kupanda mbinguni, fadhallu fihi yarujun, wakawa wameweza kupanda mbinguni, wakaenda kuona miujiza ya nyota, mwezi, jinsi Mungu alivyopamba mbingu yake. Hawasemi tumemwamini Mungu, laqalu, watasema innama sukirat absaruna, macho yetu amerogwa tu, bal nahnu qaumun mashurun, sisi watu tumefanywa sihri ndio tukaona miujiza hii. Mtaamini lini nyinyi? Hii ni maangazio ambao Qur'ani inamwangazia mwanadamu na anayemwangazia Mungu wake alomuumba amjuae. Sasa mulisema qurbani yoyote itakayotukuliwa na moto ndio mtaamini, muliamini? Sasa nini ni hawa za nafsi yenu? Tayib. Sasa hapa nitakalokuwabainishia ni kwa kuwa aya ya kwanza tuliyoitafsiri imethibitisha la kuuliwa mitume, fa fariqan kadhabtum wa fariqan taqtulun. Moja, wengine mliwakadhibisha, wengine mkawaua. Na kwenye aya hii nasema wabilladhi qultum falima qataltumuhum, kwa nini kuwaua? Wanavyoona wasema naam, waliuliwa, lakini laysu maktulina fi jihadin, hawakuuliwa katika nini? Hawakuuliwa katika jihad. Maana kama waliuliwa katika jihadi ingekuwa nkushindwa, lakini katika hapo kwa hapo tu maneno maneno wakawaua. Sasa wanavyuoni wamekataa ya kuwa hakuuliwa mtume katika vita vya jihadi. Kwa nini? Kwa sababu ili lisisimame la kushindwa, na Mungu asema in yansurukumullahu fala ghaliba lakum, iwapo Mungu atawanusuru basi hakuna mwenye kuwashinda. Tayib, mwanachuoni mkuu wa tafsiri At-Tabari katika kitabu chake Jamiul Bayan, sikiliza anavyosema: qadha Allahu, ile Mungu kusema kataba, kataba Allahu. Sasa umeona tuko pamoja inshallah. Mpotofu yoyote kwenye hii aya katika wapotofu hawa kinasara waweza kusema hakuna kweli Mungu, Allah ni ule ule Yesu. Kwa nini? Atakuchukulia udhahiri. Angalia hoyo hoyo ambaye ni Mungu wenu Waislamu asema kataba Allahu la aghlibanna ana wa rusuli, ameandika Allah. Ni Allah yupi? Tumeelewana? Sasa ndio hachokwambia shati kusomwe, shati kusomwe. Sasa hapa kwambia ni Allah yupi huyo? Huyo Allah alokusudiwa hapa ni huyo huyo Yesu ambaye yuko mbinguni. Kwa sababu usikilize Allah wenu asema kataba Allahu la aghlibanna ana rusuli. Mbona kusema katabtu, nimefaradhisha, nimeandika? Asema kataba, ina maana amenkusudia uko Mungu ambaye si yeye. Sasa hapo kwa takosomi kwa takamasa ambo. Kwa hivyo hii aya ya 21 Suratul Mujadala inaonyesha kwamba hawa waliouliwa hawakuuliwa vitani, waliuliwa tu, si katika jihad, ili la ushindi lipatikane na nusra yao isihesabiwe ni ushindi. Tayeb. Sasa Ibn Jarir Tabari yasema qadha Allahu, amepitisha. Kilma cha qadha kinakuja kwa maana amara wa hakama wa waswa. Sasa sema wa qadha rabbuka alla ta'budu, amara, waswa, hakama. Na kusema qadha Allahu, ameamrisha Mungu, ameusia Mwenyezi Mungu, amehukumu Mwenyezi Mungu. Wa khatta fi ummi alkitabi, akaandika katika ummul kitab ambao ni Lauhul Mahfudh. Ameandika nini? La aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na wajumbe wangu. Man haddani, yoyote mwenye kunipinga mimi. Washaqani, kwa maana moja. Kataballahu kitaban wa amdhahu, Mungu ameandika maandishi hayo na akaapitisha. Inna Allaha jalla thanau, hakika Mwenyezi Mungu alosifika kwa sifa zake mzuri, dhu quwwatin wa qudra, ndiye mwenye nguvu na qudra, ala kulli man haddahu, Kwa kila mwenye kumpinga yeye, wa rasulahu an yuhlikahu, na mwenye kumpinga mtume wake Mungu ana kudra za kumwangamiza yeye. Zote nshindikizo la maneno ya wanavyoni kwenye kiapo cha Mungu kusema ameandika Mungu, nitashinda mimi na wajumbe wangu, hakika Mungu ni mwenye nguvu na ni mwenye kushinda. Ibn Kathir naye asemaje? Ibn Kathir asema haya, kataba alqawiyu alazizu, ameandika mwenye nguvu mwenye ezi mwenye kushinda, annahu alghalibu li'adaihi, kwamba yeye ndiye mwenye kushinda maadui wake. Maadui wa Mungu mwenye kuwashinda yeye Mungu. Wa hadha qadrun muhkamun, na hiki ni kiasi ambacho ni muhkam, kilichowekwa madhubuti kabisa. Wa amrun mubramun, na ni amri ambayo imekatwa. Sasa alikata Mungu, mimi ndio nitashinda na wajumbe wangu. Kisha na kwenye aya za nyuma umeona kwamba kimechangulia kilma chetu kwa waja wetu wajumbe kuwa ndio wenye kupata nusra na jeshi letu ndio lenye kushinda. Sasa ahadi ya Mungu iko hapo hapo, kwa sababu asema ni amru mubram, hili ni jambo ambalo limekatwa moja kwa moja. Anna alaqibata, kwamba mwisho mzuri, wanasrata, na nusra, lilmu'minina, kwa waumini, fi dunya wal akhirah, duniani na akhira. Bora tu kuandamwe mikondo ambayo ya kutuletea sisi nusra. Tuangalie hii aya ilivyofafanuliwa kwenye Rum 47. Mwenyezi Mungu airudisha tena ile ahadi ili sisi tusiwe na wasiwasi. Hey jamani, nusra ya Mungu kwa yoyote atakayekuwa msimamizi wa kuleta nusra, haikuwekwa ni makhtum, imeandikwa kuwa sisi karni hii ya 2014 ndio tutakaoileta nusra. Hamna hiyo yoyote, na Mungu ndiye anayejua nani watakaoleta nusra, kwa sababu nusra iko. Sikiliza Mungu asema, walaqad arsalna min qablika rusulan ila qaumihim, hakika tulituma kabla yako wewe Muhammad wajumbe wengi kuwapeleka kwa watu wao. Tumetuma wajumbe wengi kwa watu wao kabla yako wewe Muhammad. Fajauhum bilbayinat, wakawajilia wao na hoja waziwazi, hoja kalikali. Fantaqamna min alladhina ajramu, tukaza wale waliokuwa waovu waliopinga hoja zilizo wazi zitokazo za Mungu kwa Mungu. Wakana haqqan alaina nasrul mu'minin, ni uhakikisho kwetu kuwapa nusra waumini. Hilo kwetu ni hakika. Mafumu ikhwa, ni hakika kwetu kuwapa nusra waumini. Kwa hivyo ni Mungu alivyosema wakana haqqan alaina. Kwa hivyo nusra iko tu, haipotei, haiponyoki kabisa. Saa, wakati, siku, mwezi, mwaka, karne, hii ni ghaibi, anayejua ni nani? Ni Mungu. Na ni karne gani itakokuja thibitisha nasra ya bendera la ilaha illallah, anaojua ni Mungu. Ni kila mmoja kuchangia kwa wakati wake, kwa kiasi alichopewa na Qur'ani, kuwa hiki ndiko kiasi chako kwenye mchango wa hili. Tayeb, ndio ufafanuzi wa Qur'ani. Mwanachuoni wa tafsiri asema naam, ndivyo. Nasrul mu'minina haqqun ala Allah, nusra ya kupewa waumini ni haki hii ambayo iko juu ya Mungu, ni haki ya Mungu hii. Mungu kaliapia hili. Aujabahu subhanahu ala nafsi, ameliwajibisha Mungu aliyetukuka kujiwajibishia mwenyewe kwamba ni haki kwetu. Sasa ni wajibu kwake, kajiwajibisha Mungu nusra kuwapa waumini. Fahuwa tafadhulu minhu subhanahu, ni tafadhul ya kutoka kwake. Hili jambo Mungu kalifadhilisha kuwapa nusra Waislamu, na ni tafadhul tu, huruma tu zitokazo kwake kwa kujichegulia kuwakamilishia waumini hilo. Kama yatafadhalu lmusi, kama anavyojitolea mwenye kuhusia, bimalihi, kwa mali yake, ala lmuswa lahu, kujitolea kwa aliyehusiwa. Ndiyo, wewe ni mwenye kuhusia, waweza kuhusia mali yako kadhaa ukamuhusia mtu, na huu ni wasia Mungu ameutoa, kawahusia hao waliohusiwa. Kwa hivyo ni haki kwake, ni amrun mubramun, ni jambo ambalo limekatwa, halina wasiwasi wote. Kwa ushuhuda gani mwingine? Ushuhuda mwingine ni huu, Mungu asema hivi, inna fatahna laka fathan Mubina, hakika tumekufungulia wewe ushindi dhahiri. Tena angalia fathan mubina, wanavyoni wengine ili wasitutoe wasitutie kwenye wasiwasi, akasema tumekufungulia wewe ushindi uliodhahiri. Ina maana gani haya? Kwanza kabla hatujaimaliza haya kuitafsiri, wanavyoni wanasema ina maana hii Mungu husema ushindi uliodhahiri, ushindi huwa sampuli mbili. Kuna an-nasru dhahiru wan-nasru al-khafiyu. An-nasru dhahiru, nusra ilo dhahiri, kafathi Maka, kana vile namna ilivyofatihiwa Maka, ni watu waliingia jahran shahran, wazi wazi. Mafhum? Hii inaitwa an-nasru dhahiru. An-nasru al-khafiyu, nusra ambayo imejificha, ni nusra ambayo haijitokezi kwa walosimama kuleta nusra kwenye wakati wao, itafichika hivyo hivyo mpaka waondoke. Wakifa ije generation nyingine isome kumbukumbu, nasema do, kumbe kina fulani walisimama kwa msimamo wa sawa kwenye jambo hili, twende kazi. Sasa hao ndio wakisimama wasimame nalo. Mfano wake nkana kina Ibn Taymiyyah, nusra yao ilikuwa ni an-nasrul khafi, haikudhihiri kwenye uhai wao mpaka wakaenda wakafilia gerezani maskini. Lakini angalia vitabu vikafichwa, akatukana Ibn Taymiyyah, vitabu vyao hukatwa vichome mocho. Imekaa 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 mpaka karni hizi sasa. Angalia baba, jamaa wakatungua turathi za Ibn Taymiyyah, do, kumbe vitabu vyake vilikuwa vitabu hulun. Ukisoma ukurasa mmoja unataka umalize kitabu kizima. Ukikishika kitabu cha mwanafunzi wake Ibn al-Qayyim hutaki ukiache. Ah, kumbe hawa ndio waloleta nuru katika ulimwengu. Angalia nusra sasa, ulimwengu mzima sasa waangaziwa kwa misingi ya dini kupitia kwa ufahamu wa Qur'ani na hadithi na ufahamu wa wema waliotutangulia, vitabu vya Sheikhul Islam Ahmad ibn Taymiyyah rahmatullahi alayhi, ambao ushindi huu huitwa ushindi, haukutokea kwenye wakati uko hai. Kwa hivyo Waislamu watukufu, si lazima tulilolianza tulihatimishe sisi. Hamna kumbukumbu hizo. Kina Rumu kina Fursi haikufutahiwa na Mtume, hamutaki tu kumbukumbu za usomi. Kina Rum kina Fursi walikuwa kufutahi kina Umar. Kina Umar Mtume amekufa. Mbona fatihi zote zote mpaka dunia nzima mbona hazikuja kwa mkono wa Mtume peke yake? Hapana, kuna nusra nyingine zitakuja kwa watu wengine, kwa sababu hapa ni inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya, kila mtu kwa lake, kwa yake, kwa siku yake. Lakini nyinyi mwataka nyinyi, na haikuwekea kwa sababu hupingana na maadili. Eti sisi tukipigana sisi ndio tusimamishe bendera. Kupigana shati uwe ufe, mwingine aje ale matunda uhuru. Si kwamba wewe unaopigana ndio utaketi ule. Hivi sasa waliopigania uhuru wa Kenya, hata hatusemi kwamba kwa jihadi, waliopigania uhuru wa Kenya imebaki nsifa kupicha mwembe tayari kuangalia masanamu. Mashujani hawa, mashujani hawa ponda mpunga hapa. Tumefahamiana? Lakini nyinyi mtakavo, twataka sisi tunalolianza ati ndio tulimalize, basi kufa kupona chuncheni kikwetu. Hapana, tuangalieni mipangilio ya Qur'ani tukufu ilivyotupangilia. Basi tukiandama mpango hatuhalifu mpango na hatufeli kwenye mipango, kwa sababu ahadi ya Mungu tutawapa ushindi wajumbe na walioamini duniani na siku shuhuda utakaposimama. Ila hivyo si ya kweli maneno hawa, kweli ni watu wa sasa. Tayib, inna fatahna laka fathan mubina, hakika tumekufungulia wewe ushindi wa dhahiri. Liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika, ili akughufirie Mungu yalotangulia katika dhambi zako, wa ma taakhara, na yajao madhambi yatakokuja. Wayutimma ni'matahu alayka, na aitimize neema yake kwako. Sikilizeni maneno ya Mungu. Wayahdiyaka siratan mustaqima, na kuongoe wewe barabara iliyonyoka. Isitoshe jamani, wayansuraka Allahu nasran aziza, na kunusuru wewe Nusra ya nguvu, tena sio nusra mchezo, akupe nusra, nusra ya nguvu. Ni Mungu mwambia mtume wake, kuanzia inna fatahna laka fathan mubina mpaka ikafika kwenye wayansuraka Allahu nasran. Hivi kweli Mungu asema wayansuraka Allahu nasran aziza, kisha dini ya Kiislamu isipate ushindi? Abadan. Au bado tupate unyonge tu, kisha kwa Mungu kusema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, musinyongeke, musidhuufike, nyinyi ndio wajuu, nyinyi waumini, nyinyi ndio wajuu ikiwa waumini kweli. Lakini mwanangu, ichunge sharti ya mwisho wa aya, na hapo ndipo tusipotaka. Alisema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in shartiya in kuntum mu'minin. Hal antum mu'minun? Mpaka likamilike sharti la kupacha ujuu na tusinyongeke. Mafhumu haya? Wayansuraka Allahu nasran aziz. Isitoshi, angalia Mwenyezi Mungu alibainisha uwazi kuwa hili halina shaka. Nitawapa na mifano miwili mitatu kwa kuokoa muda. Yakulu Allahu ta'ala, idha jaa nasrullahi wa ish, pindi itakapokuja nusra ya Mungu na fathi, natija waraaita nnasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja, utaona watu wakiingia katika dini ya Mwenyezi Mungu makundi makundi. Kwa hivyo basi watu wangike mikono, tushapata bendera. Fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Ina maana bendera ishapepea, sasa ni watu waweke misingi ya ibada, watu kuabudu, wansabihi Mungu, wamfanyie istighfari Mungu ili Mungu apate kuwasamehe kwa yote. Hiyo ni sura hii inayozungumza nusra. Asema wanavyuoni wa tafsiri, hadhihi suratu saghira, hii ni sura ndogo kweli kweli. Idha jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dini llahi afwaja fasabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Sura ndogo, lakini asema kama tahmilu lbushra li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kama jinsi sura hii inavyobeba bishara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam binasrillahi wal fathi, kwa nusra ya Mungu na kufutahi, wa dukhuli nasi fi dini llahi afwaja, na watu kuingia katika dini ya Mungu makundi makundi. Asema wakamatu wajihuhu sallallahu alaihi wasallam, na kama sura inavyomuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hina yatahaqqaqu nasru wa fathuhu, wakati nusra itakapohakikika na fathi yake itakapokuwa ya uhakika, wajtimau nnasi ala dinihi, na kujikusanya watu kwenye dini yake, ila tawajuhi ila rabbihi. Sasa hapo mwelekeo wa sura inamwelekeza mtume na watu wake kwenye mwelekeo wa kuelekea kwa Mola wake, bitasbihi walhamdi walistighfar, kwa kuleta tasbihi na kuleta hamd, himdi, kumhimidi Mungu na kuleta istighfar. Ina maana baada ya utawala ibada, au sivyo jamani? Baada ya utawala nini? Na kabla hujatawala misingi ya ibada, ili misingi ya ibada isahilishe utawala, kwa sababu wanavyuoni watuambia al-aqidatu awalan thumma al-hakimia, akida mwanzo dini, kisha ndio utawala. Si utawala bendera kwanza kisha dini. Mbona tuko kinyume kinyume namna hii sisi jamani? Baada ya uwazi wa kisampuli unaambiwa akida, dini mwanzo, kisha ndio utawala. Hakuna utawala mwanzo kisha dini. Hata tupigane kwanza, tupigane kwanza kisha ndio tutaswali. Tupigane kwanza. Hapana, swali mwanzo ili swala ikuhifadhi. Swali mapema ili ukipigacho Mungu akielekeze ulipokielekeza. Kwa sababu amara maita idh ramaita walakin Allah. Sasa ikiwa huna chochote wewe, hushuti kaenda tu, uleo mpigaye si wewe, kuna na Mungu alivyokutazama wewe kwa ibada hii unaoifanya, ndio mambo ikawa sali, ukigonga twende, ukigonga twende. Lakini sasa hizi ghururi maskini ndizotushinda kwa kutoelewa mambo. Tayib, Mwenyezi Mungu katika Qur'ani asema hakuna kutenda achi Kabla ya ibada. Hata tutawale kwanza kisha ndio tufanye misingi ya ibada. Hapana, tusifanye nini hivyo ustaz, tutatoa na yuba kabisa. Tusifanye hatusifanye lolote kwanza, tusifanye lolote kwanza. Kuna kusomwa, kuna kufungwa, kuna lolote. Hapana, kwanza ngoja kwanza bendera ije. Bendera ikija hapa basi kila kitu. Jamanini, sivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kaweka ahadi hizo. Alaysa kadhalika? Ibada itendwe, na moja kati ya ibada ni hiyo jihad. Sasa wataka ibada tu ya kuifanya hivyo kwa kuacha ibada nyingine, itakuwa kinyume na maadili. Hebu twende tukaliwazike zaidi kuhusu ahadi ya Mungu kuwa haina wasiwasi. Mwenyezi Mungu asema kwenye 103 suratu Yunus, asemaje? Thumma nunajji rusulana walladhina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Thumma nunajji rusulana, kisha sisi tunawaokoa wajumbe wetu. Walladhina amanu, na wale walioamini. Kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin, ndiyo kama hivyo inatustahiki kuwaokoa waumini. Ni haki kwetu sisi kuwaokoa waumini. Mungu halifu ahadi jamani, inna Allaha la yukhlifu al-mi'ad. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala fi kitabil aziz. Sasa kwenye mata nasrullah, hii nusra ya Mungu lini? Na tumeahidiwa lini? Mungu wajua Qur'ani, lakini inatuangazia vipi? Ni kweli hakuna baada lolote tunalolipenda sisi kama nusra ya Mungu, au sivyo? Mungu asema wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allahi wa fathun qarib, na lengine katika jumla mnayoyapenda ni nusra ya Mungu na fathi iliyo karibu. Ina maana kati tunayoyapenda, twapenda sana sisi tupate nusra na twapenda sana sisi tupate fathi, lakini mata nasrullah, hii nusra ya Mungu itakuwa lini? Mungu mwenyewe ndiye anatuambia. Atatuambiaje Mwenyezi Mungu ili tuijue lini? Yaqulu Allahu tabaraka wa taala, am hasibtum an tadkhulul janna, hivi nyinyi mwadhani mutaingia peponi? Walamma yatikum mathalu alladhina khalau min qablikum, na haijawajilia kabisa mfano wa wale waliopita kabla yenu nyinyi. Ehe, ni mfano gani ambao uliwapitia waliotutangulia? Massathumul ba'sa'u wadh-dharra, iliwapata wao shida na madhara. Wazulzilu, na wakatikiswa kweli kweli katika kutingishwa kwao. Hatta yaqula rasulu, mpaka mtume mwenyewe akasema. Walladhina amanu ma'ahu, na wale walioamini pamoja na mtume wakasemaje? Mata nasrullah, nusra ya Mungu ni lini? Ala inna nasrallahi, mwambie nusra ya Mungu iko karibu, vumilia kiofisa. Kwa sababu hakuna tu kusema ni pepo utaipata, nusra utaipata, mpaka kwanza zilzala, mpaka kwanza dharra, mpaka kwanza basa. Kwa sababu kupitia kwa adharra walbasa wazilzal, na alamanna alladhina sadaqu, tutawajua wa kweli hapo na tutawajua waongo, au sivyo? Ndio desturi ya mipango ya Mungu aliyoifanya katika mtihani aliyoiwekea waja wake. Alif Lam Mim, Allahu alam bimuradi bidhalik. Ahasiba nnasu an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun, hivi watu wanadhani kuwa wataachwa tu hivi watangaze imani, sisi waumini, sisi waumini, wa hum la yuftanun, hali ya kuwa hawajafitiniwa kwa kupewa mitihani. Mungu asema walaqad fatanna alladhina min qablihim, hakika tuliwapa mitihani waliokuwa kabla yao. Fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, Mwenyezi Mungu akawajua wao wa kweli, wala ya'lamanna alkadhibina, akawajua na waongo. Kwenye mitihani ndio utamjua mkweli, na kwenye mtihani utamjua muongo, na wakweli na waongo. Sabaka ilmullah, imechangulia elimu ya Mungu kuwajua wakweli kina nani na waongo kina nani. Ataka kutufanyia tu mtihani ili akulipe kwa ulitendalo. Kwa hivyo hapa ikiwa watakujua mata nasrullah, kwanza mpaka kupatikane albasa wadharra wazilzal, kama ilivyomfikia mtume, mpaka mtume mwenyewe yeye na wale waamini akasema mata nasrullah. Mungu akamwambia ala inna nasrallahi, inna nasrallahi karib. Hii ni Bakara 214. Sasa inasema nazalat hadhihi alaya alkarima yaum alkhandaq, aya hii tukufu iliteremka siku ya vita vya Khandaq. Vita vya Khandaq iliteremka aya hii.
Iliteremka aya hii kwenye mfumo gani? Kwenye mfumo huu Mwenyezi Mungu atupa habari katika Suratul Ahzab ambayo tulitafsiri hapa. Kulikuja kipindi majeshi ya kikafiri wakamiminika kikweli, hawakumiminika kimchezo mchezo, kihakika walijitokeza na lengo kumalizana na mtume na kikosi chake. Qur'ani inasema idh ja'ukum min fawqikum, kumbuka walipoajilia nyinyi jeshi kwa juu yenu, wa min asfala minkum, na kwa chini yenu, kulingamana na barabara zenyewe. Majeshi yaliyotoka kwa juu si kwa kuwa kulikuwa kuna kikosi cha wanahewa, barabara, wengine walikuja kupitia kwa barabara za juu, wengine kwa barabara za chini. Wa min asfala minkum. Mwenyezi Mungu asema wa idh zaghatil absar, kumbuka macho yalipokodoka. Hapo linahusu jeshi la mtume, walipoona jeshi la kikafiri namna linavyomiminika kwa juu na chini, watu wakatokwa na macho, do, mbona mambo ni hivyo. Wabalaghatil qulubul hanajira, na roho zikafika kooni hapa, roho sasa utoka, do, haya si madogo. Watadhunnuna billahi dhununa, na mukandhania Mungu dhana chungu nzima. Naam, mwanadamu afikiwapo na hayo aweza kupeleka dhana mbovu kwa Mungu wake. Mfano kana Banu Israili. Banu Israila waliamua kumwandama Musa. Walipotoka na Musa na Firauna anawafukuza, wakishtuka Musa na watu wake wako kwenye mbele ya mto, kivuko. Wakizunguka nyuma, jeshi la Firauna laja. Angalia mtihani wa Mungu. Sasa hapo ataka kuangaliwa wenye imani. Mbele mbahari, nkuruka nanga wende zako, nyuma njeshi na panga. Tukiridu nyuma tutauliwa, tukipasua bahari tutazama. Ndipo ukatoka maneno kwa wengine, Musa tulikwambiaje bwana, ulitutakia hayo yote ni wewe. Hayo sasa angalia balaa sasa, bahari mbele nyuma Firauna, vipi sasa we? Akahulaumiwa Musa, vitabu ndio vinavyosema. Lakini Musa akamwambia, ule Mungu alotulazimisha sisi tumwandame, yeye ndiye atakotutolea barabara. Ilitoka barabara, ikutoka? Ilitoka barabara. Kwa nini? Kwa sababu ni ahadi ya Mungu kuwapa nusra wajumbe, na Musa ni mjumbe. Ililazimika bahari ipasuke, hiyo barabara. Musa na watu wake huyo. Haya, hii midhaifu ya imani hii ambao mara nyingi kulalamika la Musa, haya sasa Musa, haya tuambie sasa tutakufa sasa sisi pia takufa sasa. Mungu ndio hako, hii bahari ni ya nani? Ho Firauna ni mja wa nani? Havo farasi anaokuja nao, walillahi junudu samawati wal Firauna nani? Lakini sasa hapo nkutestiwa imani tu shekhe. Imani siku zote kuthubutu ni imani ya ukweli kwenye mitihani. Akalaumiwa Musa, ikapasuka bahari, Musa akapita na watu wake. Firauna lilipokuja bahari imepasuka, kwanza akajenga hoja ya siasa yake ya kuwapotesha wale wapotofu. Aliwazungukia jamaa wake, mumeiona bahari jinsi ilivyopasuka kwa sababu hakunitii. Jamaa akasema kweli, likathubutu ya kwamba huu Mungu kweli. Kusimama tu bahari imepasuka. Sasa ili hii propaganda ionekane ya kwamba imepasuka kwa mujarrad ya yeye Firauna kufanyaje, kwa kuwa yeye tayari hashara fanada wakala ana rabbukumul faqala ana rabbukumul ala, ashalichangaza hilo, akaambia hamna shida. Haya jamaa, akatoa oda sasa na wao washuke kwenye barabara hiyo hiyo. Wewe taka uelewe ya kwamba hii ni barabara imetolewa specially, Mungu amwambia hii barabara tumeitoa kwa dharura wa kupicha Musa na watu wako. Sasa mwingine mwenye kutaka kupicha hapo si amri ndugu. Firauna akataka kujilazimisha apiche hapo hapo, aliachwa. Twende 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 mpaka alipofika katikati, ashaokolewa Musa na watu wake huko ng'ambo ya pili huko, ikapewa oda bahari. Bahari ni askari wa Mungu vile vile, haya kula nyama yako. Alipoona sasa bahari yafungana, ehe, mbona ana rabbukumul ala, mbona ilisahulika? Sema nimemwamini Mungu wa Musa. Omba mbaya sasa kunwa maji ya sharbeti hayo. Mungu ni Mungu jamani, na nguvu za Mungu hazishindwi na mtu yoyote, na nusra ya Mungu iko kwa namna yoyote.
Twende kwanza tukamalize nakala ya wanavyoni. Sasa hapa sema wazulzilu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema walipoajilia majeshi kwa juu yenu na kwa chini yenu. Kumbuka macho yalipotoka hapo na roho zikafika koni, mukandhania Mungu dhana nyingi sana. Mungu asema hunalika btulia almu'minun, hapo waumini walipewa mtihani kweli kweli. Wazulzilu zilzalan shadida, wakatikishwa tena kutikishwa sana barabara, lakini likathubutu kwa aliyethubutu, ushindi hapo ukapatikana. Sasa pana hadithi ya Tamimi Dari radhiyallahu anhu asema, sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yaqul, mimi nilimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema. Anasemaje? La yablughanna hadha al-amru ma balagha al-layl wan-nahar, jambo hili la dini litafikia kiwango kilipofikia usiku na mchana. Jambo hili la dini litafikia kiwango hili. Wala yatruku Allahu baita madarin wala wabarin, na Mwenyezi Mungu hatoiata nyumba ya udongo wala nyumba ya nyasi, mahema haya au mahema, illa adkhalahu Allahu hadha din, isipokuwa Mungu ataingiza dini hii. Angalia dini namna inavyopenya. Sisi tumekaa tu hapa ula muhogo, lakini nataka uelewe hizo hizo nchi ambazo ni za kikufari, ambazo ni super power, wameshika matumbo kwa mikono kulingamana na wao, watu wao wanavyoingia katika nini? Katika dini ya Kiislamu. Nini? Ni ahadi ya Mungu na hile alilonena Mtume SAW sallam, hakuna nyumba yoyote itakavyokuwa isipokuwa Uislamu utapenya. Illa adkhalahu Allahu hadha ad-din bi'izzi azizin au bidhilli dhalilin, kwa ezi ya mwenye ezi ama kwa udhila mdhalilifu. Izzan, Mungu ataipa ezi, yaizu Allahu bihi lislam, ezi ambao ataupa nguvu Uislamu. Wa dhullan yudhillu Allahu bihi lkufra, na udhila ambao Mungu atawadhili makafiri. Hilo liko, hakuna hata mmoja ambao atalikataa hilo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajua ni lini. Hii ni hadithi iliyopokewa na Imamu Ahmad katika musnad yake na Baihaqi katika sunan yake. Wa hadha an-nasru alladhi wa'ada Allahu bihi ibada, wanavyoona wasema nusra hii ambayo Mwenyezi Mungu amewaahidi waja wake waumini, laysa muqtasiran ala dunya, haikufupika tu duniani, mtu kupata nusra duniani fahasab peke yake, kama dalla alayhi qawluhu ta'ala, kama jinsi neno la Mungu lilivyojulisha. Neno la Mungu halikujulisha ushindi utapatikana duniani peke yake. Alisemaje? Ghafir 51, inna lanansuru rusulana, hakika yetu sisi tutawapa nusra wajumbe wetu, walladhina amanu, na wale walioamini, fil hayati dunya, kwenye uhai wa dunia, wa yauma yaqumul ashhad, na siku shuhuda utakaposimamishwa. Kwa hivyo ni ushindi wa hapa na ushindi wa huko. Ndipo hapa akasema musidhoofike, musihuzunike, wala tahinu wala tahzanu wa antumul alauna in kuntum mu'minin. Yote haya ni kwa kuwa ni yale maandishi aliyoandika Mungu. Kataballahu, ameandika Mungu kwenye Lauhul Mahfudh, la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na wajumbe wangu. Inna Allaha qawiyyun aziz, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu, tena Mwenyezi Mungu ni mwenye kushinda. Sasa la kufunga kikao ni tuangalie sababu ya kuteremshwa aya hii, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli. Sababu ya kuteremshwa hii aya kweli ni nini? Sababu nuzuli hadhihi alaya, wanavyoona watuambia, annahu lamma fataha Allahu ta'ala lilmu'minin, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipofungua kuwafungulia waumini, kila pahala wamafutahi, kila pahala wanavamia, wanafutahi, wanapata ushindi. Lamma fataha Allahu ta'ala lilmu'minina ma fataha min al-ardi, walivyofutahi katika ardhi. Qala almu'minuna, waumini kisha walisema hivyo, walipoona wamepata ushindi kwa sehemu nyingi, matemko waliotemka waumini walisema inna lanarju, hakika yetu sisi twatarajia. Hawakufanya makosa waumini kusema hivyo, kwa sababu matarajio katika sifa za waumini, na moja kati ya ibada ya muumini ni kumtarajia Mungu, kwa sababu arrajau min alibada. Sasa hapa walifanya ya usawa, walisema inna lanarju, hakika yetu sisi twatarajia, tuna matarajio, an yaftaha Allahu lana farisa wa Rum, Mungu pia atufungulie sisi Faris na Rum, ambao super power hizo kwa wakati huo. Pia tuna matarajio nchi mbili hizi tutazifutai.
Wakaweka matarajio kama muumini atakiwapo. Sasa waliposema hivyo, wanafiki wakapata nafasi. Faqala ba'dhu almunafiqin, wakasema baadhi ya wanafiki, wasema kuambia na wanafiki katika Waislamu ndugu. Sasa hawakusema twatarajia Mungu atatupa fathi ya Rum na Furs. Wanafiki wasema atadhunnuna Ruma wa Farisa ka baadhi alqura allati taghallabtu alaiha, nyinyi mwadhani Fursi na Rum kama baadhi ya vijiji ambao mmevishinda. Ule ushindi mliopata kwenye vijiji, kila mwingiapo bendera ya pepea, basi mtaingia na Rumu na Fursi. Wacha mchezo. Kama leo sisi Waislamu kuambia wenzetu Waislamu, wewe sicheze na Amerika bwana, sicheze na Amerika shekhe, sio mchezo bwana. Ule ana manuari kisiwa haingii hata Kilindi, lakini mbona huenda baharini haikwenda kwenye bahari yake? Mbona hakuchengeza bahari yake Amerika, au sivyo? Lakini nini? Ni yale ninayoyasema yasiyotakiwa, ghururi za mwanadamu. Likionekana jimanuari, ndege za kivita zinachua hapo hapo, zina take off hapo hapo, zikienda kushambulia hurudi hapo, helikopta karibu 80 200 ziko katika manuari. Basi mtu hujisahau kwamba kwa hisi manuari sasa ni ulimwengu wangu. Uyambo ni kuamrishwa bahari tu bila silaha yoyote, bahari tu ikaambiwa bahari haya itingishe, ikazama, mkanyiva na Mungu mkasema oh God, badala kusema Jesus. Pumbafu wewe Muislamu unasema Amerika, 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 Amerika nani kwa Mungu? Amerika si lolote kwa Mungu, lakini ndiyo hali ilivyo. Haya hayasemwi na walombali, husemwa na walo wetu kwenye boma letu. Ni hizi kumbukumbu. Ni mwadhani vile vijiji viundule undule, mkaenda mkavivamia, mwataka kuingia na Rumu na Furs. Wallahi, sikiza wanafika, innahum la akthara adada, Warumu wana idadi kubwa, ina jeshi kubwa. Kama sasa Amerika una jeshi kubwa, na kweli unalo jeshi kubwa. Sasa kuna na walillahi junudu samawati wal ardh, au sivyo? Washadda batshan, tena Warumu na Fursi wana mashambulizi makali. Sikia wanafiki, min an tadhunnu fihim dhalika, kuliko hivyo mnavyodhania kwamba achi mtaingia na Rumu na Fursi. Msicheze shekhe. Moja kwa moja ikateremka aya hii. Aya iliteremka vipi? Aya iliteremka kataba Allahu, hizo ni ghururi zenu. Eti miji walioingia Waislamu hawawezi kuingia Fursi na Rum, hawawezi. Alowaumba hao nani? Kataba Allahu, Mungu ameandika katika Lauhul Mahfudh, la aghlibanna ana wa rusuli inna Allaha qawiyyun aziz. Ikawa sababu kuteremka hii aya, tashinda ni mimi na wajumbe wangu. Fursi na Rumu kishi ilivamiwa, haikuvamiwa? Waling'olewa, hawakung'olewa? Basi hii ndio tarehe ndugu zangu. Ghulibati rum fi adna al-ardi wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min ba'd wa min qabl wa yawmaidhin yafrahu al-mu'minun binasri llahi yansuru man yasha. Kwa hivyo hata hapo mnavyowasifu sijui Maamerika, sijui Muisraeli, sijui nani, haingiliki huyu shirika lake la ujasusi ni kali kabisa, hii ni Mossad, hii Mossad haingiliki, Mossad haingiliki. Nani asiyoingilika mbele ya Mwenyezi Mungu? Nyinyi hamkujua kwenye uhamisho Mwenyezi Mungu asema sabaha lillahi ma fi samawati wa ma fi al-ardi huwa al-azizul hakim huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim, alaysa kadhalik? Walladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim liawwali alhashri, ndiye alowatoa waliopewa kitabu alyahudu wao kwenye miji yao kwenye uhamisho wao wa kwanza. Mungu asema ma dhanantum an yakhruju. Hii lazima tuwe na upelelezi sisi. Hamkudhani kwamba waweza kutoka kwa sababu ya defense yao namna ilivyokali. Wadhannu, na wao wadhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah, na wao pia wakadhani kwamba defense zao zitawazuia wao na Mungu. Mungu asema faatahumullahu min haythu lam yahtasibu, Mungu akawajilia kwa namna ambavyo hawakujua. Shekhe, jeshi la Mungu akilituma pahala, si lazima jeshi la Mungu liwe mwanadamu na bunduki. Hili kwanza tunataka tuliondoe kwenye fikra zetu finyo potofu.
Si jeshi la Mungu wewe kwamba achi jeshi la Mungu kwenda pahala chi wewe enda na kichi AK chako tena kwa upunduze mio hatioshi AK gani AK hizo? Si jeshi la Mungu nyinyi kwa bunduki, hapana, ni katika jumla nyinyi pia katika jeshi, lakini msikachikiwe nini? Jeshi la Mungu aweze kwa zifaru ambavyo ni bullet proof, ziweza toka. Mungu awatume nyuki tu, hakuna bunduki yoyote, nyuki tu. Tena wape oda nyuki, huna ruhusa kumpiga mtu risasi yako hata moja, ule kile kisindano chako usindunge, hapana. Wewe nenda kwenye shikio tu, ule ambaye anakikontroli kifaru nenda kwenye shikio basi. Sasa ikawa wote vita ikawa ni hivi tu, hujitambua basi mkashindwa, au sivyo? Hii ni kwa kuwa fikra zetu ziondoke, kwa kuwa sisi na bunduki, sisi na bunduki ni nzito. Nakumbuka limenitoka ni mtawala gani mkorofi korofi kweli kweli, alikuja kuamrishwa nzi. Nani? Nani? Taib, kaja kaingia nzi kwa bongo tena. Angalia, Mungu akaenda akamfungulia barabara hiyo kana ya Nyali Bridge hiyo. Ingia askari wa Mungu akiingia. Alipoingia, kazi yako mmoja tu, fanya fujo tu, na wajua nzi namna alivyontiriri. Nzi huchua hapa kwenye pua, ukimuondosha hapo hapo, ukimuondosha hapo hapo, mpaka wewe utapiga kelele, mtu akufikiria wamukia mtoto wako, ah jamani, kumwambia nani? Kumbe ni nzi. Walillahi junudu samawati. Kwa hivyo tuateni ghururi, ndugu zanguni, tuateni ghururi. Zifaru zote waweza kutumiwa mbu tu shekhe, mbu tu peke yake. Wewe halikushangazi shekhe? Ikra qaula Allah ta'ala, alam tara kayfa fa'ala rabbuka bi ashabil alam yaj'al kaidahum wa arsala alaihim tayran ababil. Tayran, vijindege maskini. Kikwetu kuna vindege vile vidogo azizi nana, kuna na vingine vidogo kabisa huitwa visigi, au sivyo? Kikwetu vikwerekweche, kihapa mvisigi, au sivyo? Angalia jamani, ndege kumwatia mtu kitu kumwatia hivi. Hebu niambie, ndege aje hapa kwenye distance hii, kisha kuachiwe kijiwe tu, kijiwe hicho kitakufanya nini? Na sisi mijito yetu kana maboya jarifu, au sivyo? Hakifanyi chochote, nkana kudunda tu deep, mambo kuishi. Lakini angalia, kumbe wamebeba kwa udhaifu wao, kumbe ni mizaili ya kisawasawa. Ilikuwa akiacha hapa shekhe, huntoka mtu kwa duburu akianguka. Ndio hiyo toera na beli, wakafekwa barabara na vifaru vyao. Wakati huo ilikuwa vifaru ndovu, ndovu trainer za kikweli kweli, wametrainiwa kikweli kweli, vakiamrishwa na amrishwa, nyumba huangushwa tu na inatakiwa kuangushwa ni Alkaaba. Lakini hoho ndovu akabadili msimamo, akaambia hapana, mimi pia katika majeshi ya Mungu, kwa hivyo kama nkifaru tantumikia Mungu. Namna anapoelekezwa abadan hakuelekea. Na Mungu hakumpa oda ndovu ya kwamba zunguka umalize kikosi cha Abraha. Hapana, alitaka kumuonyesha uwezo wake kwa adhafu khalqillah, viumbe dhaifu ambavyo ndege. Kwani ndovu ilikuwa si pahala pake, sikunshika kambika idende tu mara moja jwip, ndovu akanyaga hubakia shaka. Na ndovu na desturi kana mwenye akili shekha, akikutaka wakati mwingine huja akakuweka ule ndende wake, kisha ule mkono akakushika nsambo akakurarua, kipanda kimoja akakipeleka mishomoroni, chengine akakipeleka kisimani. Tumeelewana? Ote majeshi ya Mungu, lakini mwanadamu ana ghururi. Kwa hivyo jeshi la Mungu kushinda kwenye pahala popote si lazima iwe ni sisi na bunduki zetu. Mwenyezi Mungu, walillahi junudu samawati wal ardh. Kwa hivyo hizo manuari zisitutishe she, zaweza kukokoka hesho tu. Alaysa kadhalika?
Ikazama ikazama kama ilivyozama ile meli gani ile? Mbona ilizama? Hii. Mbona ilizama? Na watu walikoko ndani starehe, cheza madisco na kunywa pombe, wako kwenye dunia nzima. Wakishtuka mdogo mdogo, Mungu ishusha tu, twende tu, twende tu. Watu hula starehe na kumbe bahari ukufanya kazi. Wakishtuka toka kuko. Ndio hiyo mambo ya Mungu. Kwa hivyo tusibabaike, achivisiwa hangiliki, hufanya takavo, hun superpower. Kuna superpower. Superpower ni mwenyewe Allah jalla jalalu na majeshi yake asiyokuwa na idadi. Tumalizeni kifungu chetu cha leo. Lidhalika asema, waliposema hivyo Mwenyezi Mungu akaiteremsha hii aya. Al-Alusi katika tafsiri yake Ruhul Maani asema kataballahu athbata fil lawhil mahfudh, amethibitisha katika ubao uliohifadhiwa huo. Au qadha wa hakama, ama kakidhi, kapitisha, kahukumu, kaamrisha, kausia. Wa hadha at-ta'biru jarin majra al-qasam, maelezo haya yamepita kwenye maelezo ya kiapo kana Mungu kuapa. Walidha qal la aghlibanna ana wa rusuli, nitashinda mimi na wajumbe wangu. Bilhujjati wasaif, kwa huja na upanga. Wama yajri majrahu au biahdihima, na yenye kupita mapitio hayo ama kwa moja wapo. Kwa nini? Inna Allah, hakika Mwenyezi Mungu qawiyun, ni mwenye nguvu, ala nasri rusulihi, juu ya kuwanusuru wajumbe wake, wa auliyaihi, na mawalii wake. Azizun, ni mwenye kushinda, la yaghlibuhu ghalibun, hakuna mwenye kunshinda yeye yoyote mwenye kushinda. Bal huwa alqahiru fawqa ibadi, yeye ndiye mwenye nguvu tena uko juu ya waja wake. Wal maqsud bil aya, makusudiwa hii aya alkarima, aya iliyotukufu, takriru sunnati min sunanihi ta'ala, ni kukariri mwenendo katika mienendo ya Mungu, sunna katika sunna za Mungu, allati la tatakhallafu, ambazo hazikhalifiki. Wa anna nasra, na kwamba nusra sayakunu halifan liauliyai, itakuwa ni yenye kuambachana na mawalii wake, vipenzi vyake, fil waqti alladhi alimahu wa aradahu, kwenye wakati ambao yeye Mwenyezi Mungu ameujua na wakati ambapo yeye Mwenyezi Mungu ameutaka. Akhira, ndugu zanguni katika imani, angalia nani aliyosema ya kwamba Musa atapacha ushindi, atapacha nusra huko. Angalia nusra ya Mungu ilivyo nzito, wepesi wepesi, mfano tu. Musa ambiwa mamake, wachelea Firauna kunshika. Haya, sasa sisi tunataka kunusuru. Lakini hakumwambia tunataka kunusuru, alimpa zile amri tu, akamwambia fa idha khifti alayhi faish falqihi fil yam, ikiwa wanchelea Firauna atanshika, haya nchose baharini. Na bahari yenyewe ni mto, mto wa mamba, viboko, nyoka, kila nini, na mwana ambaye mwanzo kuzaliwa. Mama akantukua, hunusuriwa. Angalia hiyo barabara ambayo haingii kwenye akili yako, lakini Mungu akanshika, akantia kwenye ipakacha ule, akanchosa baharini, akalishindikiza sanduku lile kwa mato lile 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 lile, likamponyoka kwenye mato. Maskini mama akarudi na sikitiko lake. Akatumwa mwenye kutumwa kufuata athari zake, alilitazama, lilikuja kuzunguka lile sanduku, likenda likasimama kwenye ufuo wa kambi kuu ya jeshi la Firaun. Angalia mambo ya Mungu. Jeshi la Firauna kambi yake ufuo huo, jeshi tayari. Kitu gani? Ili sanduku akaja wakalizunguka. Wakilizunguka, mwana akiangaliwa mwanamume, subhana jalla jalalu, aitwa Firauna. Firauna alipokuja moja kwa moja haki, ukiangalia kasasa Ibn Najjar nasema alipokuja asema uktuluhu, muweni. Pirika pirika atakakuuliwa kulingamana na amri ilivyo. Ni ule mwanamke sasa ikawa ndio sawa. Sasa angalia mipangilio ya Mungu, sio mipango yako ya kumnusuru mja. Basi mkewe tu mwenyewe akamwambia hapana, hapana, la taktuluhu asa an yanfa'ana au natakhidhahu walada, msimuue jamani, huenda huwa kachufao tukamfanya mwana wetu, hatuna hofu Firauna damu hata mwana hana, au tukamfanya mwana wetu. Haya sawa, akakubali kwa sauti ya mwanamke, haya mwana wetu. Lakini sasa huu hunyonya. Ikapigwa sasa firimbi, mama wote. Ilikuwa maskini mama utembea barabarani, maziwa yanamiminika kwa sababu ameuliwa watoto wao. Kana yani vitabu vinasema alikuwa kwa siku huchinja kama namna wanavyochinjwa mbuzi wa udhuhia. Achi nini kuuhami utawala wake. Faatahumullahu min haythu lam yahtasib. Wakaitwa kina mama, lazima anyonyeshwe.
Akija Mwenyezi Mungu asema waharamna alayhi almaradhi. Angalia, tukaenda tukamzuilia kunyonya. Sasa mipango ya Mungu wa mbinguni. Musa namna anavyojaribiwa, abadan hataki, hataki, hataki. Mara kuna na mwanamke mmoja, hebu twende tukamwicheni na yeye pia. Mipango ya Mungu. Akaenda kuitwa, akiitwa mama. Qurani inasema inkadat latubdibi, alikurubia huu mama kujidhihirisha. Alipokwenda, mwanangu Musa, Firauna ndio potelea mbali, ili aseme mimi huu mwanangu kufa kupona. Mungu asema lau hatukuudhabiti moyo wake kumfunga. Kwa hivyo tuliudhabiti moyo wake asijidhihirishe, kwa sababu hapa pana hikma zataka kupita. Mungu ni Mungu jamani. Basi kushikwa Musa, kusikia harufu shekhe, ulikambatie, twende kazi, unyonye. Sasa nsikize Firauna nkukuche, humwambia ule mamake Musa, sasa nchukue, utaenda unyonyeshe kiasi cha miezi miwili mitatu hivi kwa maandishi, kisha utanrudisha mwanangu kwenye kambi. Mwanao ni ile baba Juni nena nkukuche nazi huku na kwa mbuzi, na mbuzi si yake ndakuazima nkukuche nko achienda kanyonyeshe, kisha unirudishie mwenyewe. Ho ambao ndio kunyonyesha kurudisha ndio ya kukupindua wewe, ho mwana mapinduzi. Na ni kweli Firauna alikuwa akihisi, alikuwa kwa udogo wake Musa. Musa alikuwa mara humdunga Firauna jito mara Musa hujirusha vile kimwana mwana akenda kumbika hedi gi, mpaka Firauna wakati mwingine akasema kwamba mbona mwana huyu lakini iko hivi, hu mwana kumbe mwana mapinduzi bwana. Mbingu tusicheze nazo jamaa. Mara umvutie ndevu kwa kasi vile nini, huu mwana si nzuri huu, umefahamiana? Na naam, ilikwenda hatimaye ni ale Firauna asema wewe hachukukulea wewe, hukuketi kwetu miaka wewe kala neema zetu. Musa sasa hapo tayari mwanamvule akwambia hizo neema wanisumulia, twende kazi, ngware ngware tu sasa hapa. Aleza kadhalika. Mambo ya Mungu ni ya Mungu. Mkweli waweza kusema ipakacha likae kwenye ufuo, useme nusra ile angie kwenye mikono ya Firaun, iseme nusra. Lakini angalia mpaka kurudishwa kwa mama akanyonya kisha karudi, ni pale Mungu alipomwambia fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani, usiogope usihuzunike, inna radduhu ilayki, sisi tutakurudishia mwenyewe, wajailuhu minal mursalin, tutamfanya katika wajumbe. Amri ya mbinguni inamwambia mamake Musa. Sasa angalia katika kutekeleza, alipopewa mama kukubaliwa na Musa kwenda kunyonyeshwa, Qur'an inasemaje? Faradadnahu ila ummihi, tulimrudisha Musa kwa mamake, kay taqarra ainuha, ili jito lake lipate kutulia, wala tahzana, na lisipate kuhuzunika, walitalama, na ili apate kujua anna wa'da Allahi haqqun, kwamba ahadi ya Mungu ni ya kweli. Mungu alimwambia faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani, sisi tutakurudishia. Ho, tumekurudishia. Ilienda ilienda ilienda, ikishtuka bendera inapepea, Musa ndiye head of state, na Firauna alishakunwa maji ya chumvi mwanga kichasi, na mpaka leo liko baharini halikutoka, na hako Misri. Ende Misri akafanye nini? Akae museum ya Misri kwa kazi gani? Na Mungu mwenyewe alitaka kumdindimiza kumdindimiza kumdindimiza, alintoa kwa kipindi fulani, kwa kuwa watu walikuwa wanatatizika, hafi Firauna, tulikuwa tukimuona akipitisha siku nyingi hali wala hanwi, kumbe alikuwa akaenda kila choni kisha kificha midomo. Musa akiona hali wala hanwi, hu hafi. Ndio pale Mungu asema alioma nunajika bibadanika, leo tunauokoa kuutoa juu mwili wako uogelee, litakuna liman khalfaka aya, ili walioko nyuma ipate kuwa ni alama. Hapa ndipo tofauti wanavyoona, litakuna liman khalfaka aya, liman khalfaka, wale walioshuhudia hicho kisa ndio walioko nyuma, ili wakishuhudia kisa. Ama khalfaka mpaka sisi, amatul ulama ni kuthibitishiwa walioko nyuma, wale ndio walikuwa na shaka kwamba kwa Firauna hakuzama, Firauna hakufa. Ukatolewa mwili akaonekana, akapotea Firauna, ila an yaritha Allahu al-ardha wa man alaiha. Tukisema Misri, Misri, Misri ni economy yao na uchali wa Misri, na katika Waarabu hakuna machali kana nani? Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'a Wa arina albatila batila warzuqna tinabah. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subul salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batana. Kipenda Mungu, kesho ndio aya ya mwisho ya Suratul Mujadala kwenye alwala wal bara. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.